Jina naitwa Christopher Magesa Dionize, ni mfugaji wa kuku aina ya kienyeji, lakini pia katika maonesho haya nimeleta kuku aina ya Ayam Cemani kutoka Indonesia. Hawa kuku ni kuku ambao wamekuwa na vitamini nyingi, na ukitaka kuangalia kwenye soko la dunia ni kuku ambao wanaonekana wana bei kubwa kuzidi kuku wote duniani. Kwa hiyo ni kuku ambao nimeona sasa na sisi kama kikundi chetu tuweze kuwafuga hapa Tanzania kwa ajili ya faida walionazo hawa kuku. Hawa kuku katika nchi za wenzetu kama China na Indonesia wanaotumia kama kuku wa asili organic kwa ajili ya tiba za asili. Mayai yao ni meusi na nyama yao ni nyeusi. Kwa hiyo tumewaleta katika maonesho haya kuwakaribisha watu wote waweze kujifunza kuku hawa, lakini upatikanaji wao kuanzia miezi mitatu inayokuja watakuwa wakipatikana kwa wingi sana katika mkoa wetu wa Dodoma. Ufugaji tunaofuga sisi, tunafuga kiufugaji wa asili kwa kutumia Selico pH. Selico pH ni asidi ambayo inatumika kwa ajili ya kuwapatia kuku kupambana na magonjwa, changamoto zote za zinaweza kutokea katika ufugaji wa kuku. Hatutumii kemiko yoyote kuwapatia kuku wetu. Karibu sana, tuna kuku, tuko Dodoma, lakini pia tunajihusisha na utengenezaji wa vyakula vya kisasa vya kuku wetu. Asante sana. Ni kuku Ayam Cemani kutoka Indonesia asili yao, lakini kuku hawa ni kuku gharama yao ya hawa kuku, kuku moja anauzwa milioni 1 kwa bei ya kwetu Tanzania. Sifa yao ni kuku ambao ukimla kwa afya ambayo unakuwa labda na matatizo ya kiafya kama kisukari, mapungufu ya afya, mapigo ya moyo, ukila mayai haya unaweza kujicontrol. Kwa kuku hawa ni kuku ambao ni aina ya broiler. Hawa kuku tumewafuga kwa ajili ya kujaribu kuona kwamba hawa kuku kwa nini wauzwe wakiwa na mwezi mmoja. Kwa hiyo tunawafuga kwa miezi mitano. Hawa kuku wana kilo 8 mpaka hapo walipo, lakini hatutumii vitamini yoyote wala kemiko yoyote. Watu wengi wamekuwa na kasumba kwamba nyama ya broiler inakuwa na kemiko nyingi, lakini sisi kama kikundi tumeamua kuwaleta kuku hawa na kuelimisha wafugaji kwamba huyu kuku anafugika kienyeji na bila kutumia dawa zozote. Tukija kuku hawa,
Waonyeshe tu, mimi nitawanani. Endelea.
okay, ni kuku aina ya Brahman, na hawa kuku pia sifa zao ni kuku ambao wanakuwa kwa urahisi zaidi na wanatumia gharama ndogo.
Gharama unawauza kwa shilingi ngapi?
Gharama yake kwa kuku mmoja ni 750,000, kifaranga ni 150,000.
Je, kuku wao unawafuga kibiashara au mtu anapowanunua anawanunua kwa kula au ni kwa urembo au kwa biashara?
Kuku hawa tunawafuga kibiashara kwa sababu na sisi tumefocus kufanya biashara ili kila mtu aweze kupata kilicho bora zaidi.
Kwa mnunuaji anawanunua wa kula au anawanunua kwa urembo?
Kwa wafugaji wengi wamekuwa wakiwanunua kama urembo, lakini pia wanatumika kama kitoweo. Ukitaka kulinganisha na gharama zake, mfugaji anaona kwamba kuchukua na amtumie kama kitoweo gharama yake ni kubwa, kwa hiyo anaamua watumie kama urembo. Ni kuku ambao ni friendly na binadamu, unaweza ukamfuga ndani kama walivyoumbwa wale wa kisasa. Akitaka kujisaidia na muda ambao ni special, anaujua kwamba anaenda kujisaidia na anarudi bandani. Kwa hiyo unaweza ukakaa naye ndani, hawezi kufanya uchafuzi wowote. Ni kuku ambao ni rafiki sana, unaweza ukakaa naye, unaweza ukasafiri naye na unaweza ukaenjoy naye. Ni kuku ambaye ana gharama kubwa duniani, mpaka milioni 1 tunamuuza. Lakini ukitaka kuangalia hata kwenye mtandao ni kuku ambaye ni ghali zaidi duniani, bei yake inafika mpaka milioni 6 kwa soko la dunia sasa hivi.
Anakula vyakula vya aina gani?
Vyakula anavyokula huyu kuku ni chakula aina ya pumba, mashudu, vyakula ambavyo tunavitengeneza, lakini pia wanapendelea sana kula majani majani mabichi, hydroponics fodder. Kama utakavyoenda kuziona ni chakula ambacho wanapendelea sana kula mara kwa mara.